Mwandishi na mtangazaji nguli wa Dira ya Dunia na idhaa ya Kiswahili ya BBC Salim Kikeke ametangaza rasmi kuondoka katika shirika la utangazaji Uingereza BBC baada ya kufanya kazi kwa miaka 20. Salim Kikeke mwenye umri wa miaka 44 ameaga rasmi wakati akifanya matangazo yake ya mwisho ya Dira ya Dunia, ambapo wameagwa pamoja na wenzake Salma Kasim aliyefanya kazi BBC kwa miaka 44 pamoja na Mariam Omari, ambao hao wote wamemaliza utumishi wao. Naomba nikujuze kidogo mtazamaji wa Orange TV kuhusiana na Salim Kikeke ambaye huyu alianza mwaka 1995 kazi yake ya kwanza baada tu ya kumaliza elimu yake, lakini pia alijiunga kwa baadaye na Radio Tanzania kwa maana ya RTD kama mwandishi wa mwongozo, na baadaye alijiunga kama mzalishaji wa vipindi vya burudani na mtangazaji katika hiyo hiyo Radio Tanzania RTD. Mwaka 2000 mpaka 2001 alifanya kazi kama mtangazaji Channel 10 na baadaye alianza kuwa akitangaza vipindi vyote kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Salim Kikeke kwa baadaye alijiunga na vipindi vya television kwa mwaka 2001 ambapo alianza kufanya kazi kama mtangazaji katika kituo cha Independent Television yani ITV, ambapo alifanya kuanzia mwaka 2001 mpaka 2003 na baadaye alianza rasmi kufanya kazi katika kituo cha BBC kama mzalishaji na mtangazaji wa lugha ya Kiswahili katika kipindi cha asubuhi ambacho kilifahamika kama vile Amka na BBC. Lakini kwa baadaye Salim Kikeke alikuwa ni mzalishaji na mtangazaji wa Dira ya Dunia ambapo alikuwa akihudumu kama mzalishaji wa maudhui hayo kwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, akihusisha kabisa zaidi na uzalishaji wa makala mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili katika kituo hicho cha BBC. Wakati Salim Kikeke akiwa BBC pia ameshiriki kufanya coverage ya uchaguzi wa USA mwaka 2008, lakini pia mwaka 2010 tulimwona akifanya ripoti ya kombe la dunia mwaka 2010 pale South Africa, na baadaye the Westgate attack katika mwaka 2013 mwezi wa 9 pale Kenya. Lakini itakumbukwa kuwa Salim Kikeke alishiriki vizuri pia katika sherehe za kumuaga aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela miaka ile pale ya 2013. Hii ni Orange TV, tafadhali usiache kusubscribe, kubonyeza like, pia share na comment vile unavyoweza tafadhali.